Kusudi ni ile purpose ambayo Mungu ako nayo kuhusu maisha yako. Usipofahamu kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utaishi kutojitambua wewe ni nani. Utaishi maisha ya kawaida tu, mtu wa kawaida. Anyway, after all, nimeamka, nimekunywa chai, nimeenda kazini, nimetafuta pesa kidogo ya watu kukula, nimelipa nyumba, hakuna shida. Hiyo sio kusudi ambao umeitwa kuishi. Kuna kusudi zaidi ya kile ambao unaishi leo. Na ni vizuri kujitambua wewe ni nani. Usipogundua wewe ni nani, huwezi kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Utaishi kuwaza mimi nimezaliwa pengine na mzee Yakobo, na mama Yakobo, ama mimi nimezaliwa na mama Jacinta na baba Jacinta. Hiyo ndio utaishi, na utakuwa unajitambua tu maishani vile watu wanakuaminisha. Yaani usipojitambua, watu kuna namna watakutambulisha. Unajua, yule msichana, yule papesho, yule wa mzee James, yule msichana ambao alizaliwa juzi, tulikuwa tunamfunga nape, tulikuwa tunamsaidia aende shule. Yule msichana, yule kijana ambao tulimchangia shuleni school fees, watakutambulisha hivyo. Lakini nataka ujue wewe ni zaidi ya kile ambao wanadamu wanasema wewe ndiye. Kuna vile Mungu anakutambua. Kuna vile Mungu anajua wewe ni nani. Na nataka mchana wa leo uanze kubadilisha unajiona jionaje, uanze kujiona na macho ya Mungu kwenye maisha yako. Hiyo ndio itakusaidia kwenda mbele na kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni kweli ulizaliwa kwa familia ya mtu fulani, lakini haimaanishi ya kwamba wewe ni wa hiyo familia. Kilichofanyika ulipozaliwa, mama na baba walitengeneza mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi 139. Zaburi 139 kwanza tuione. Psalms 139. Psalms 139 ndio uweze kunielewa. Zaburi 139 kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Ehe. Nawaza mstari wa kwanza nimeruka. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Umenichunguza na kunijua. Ehe. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Mstari wa 3, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote. Imagine Mungu mpaka anajua mawazo yako, anajua mpaka kuamka kwako na kulala kwako. Kwani unawaza tu mwenyewe sijisikii kwenda kanisani. Unayewaza vile unawaza, Mungu mbona anajua unawaza nini? Sitaenda mimi nimechoka. Mungu mbona anajua vile unawaza umechoka. Leo akisema okay, na kuchoka kwako basi ondoka, kama nimekuacha. Unafikiri shetani atakuacha hai wewe? Shetani akuache hai na ile maombi kidogo unajua ya kufieka. Anafyeka, napiga. Alafu fikiria Mungu, shetani atakuacha. Majeshi, majeshi. Si urogwe uache wiki moja. Acha tu. By coming Sunday utaletwa hapo ukiwa umefungwa na kamba. Kwa nini? Mashetani amekuja. Kwa nini? Mungu anajua, anakujua tokea mbali. Amepepeta kwenda kwako na kulala kwako. Aha, manake anauelewa. He compasseth your path and you are lying down and he is acquainted with all your ways. Anasema ameelewa na njia zako zote. Imagine Mungu anajua mpaka njia zako zote. Anajua kwanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, anajua utaolewa na nani. Anajua hata utazaa ama hutazaa. Anajua hata utakufa lini. Unajua mimi niko anyway, sina shida. Mungu anajua kuanzia kuzaliwa kwako utakufa kufaje na utaishiishije baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu tunayemtumikia. Aha, mstari wa 4. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Maana hata kabla hujasema kitu Mungu anajua utasema nini. Kwa sababu wewe ni wake.
The other day nilikuwa naongea na Grace, nikamwambia duniani hakuna mahali unaweza toka kwenye uwepo wa Bwana. Kwa nini? Maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 24:1 inasema dunia na wote wakaao ndani yake ni mali yake. Manake mpaka dunia na kila kitu tuko ndani ya Mungu. Na ndio unaona wakati wa uumbaji Mungu anasema na iwe. Hizi vitu zote zinatoka wapi? Zinatoka ndani yake. Dunia inatoka ndani yake. Anasema na tumuumbe mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Wanaumbwa kutoka wapi? Kutoka kwake. Kwa nini? Anachukua matope, tope tu, anatengeneza kisanamu hivi. Anasema huyu ni mtu sasa. Huyu ndio Adamu. Hajamaliza, anasema sasa huyu, hii ni sanamu tu, nataka awe kama mimi. Anapulizia pumzi ya uhai. Mtu anakuwa pumzi ya hai, anakuwa pumzi hai. Sasa utasemaje ati kwamba wewe hutaki kuwa serious na Mungu? Umetoka kwake sasa. Hata shetani mwenyewe unayetaka kufuata ni kiumbe chake. Ni kiumbe cha nani? Kwani hamuongei? Ni kiumbe cha Mungu. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Ezekieli 28, shetani aliumbwa kama malaika wengine. Anaumbwa na nani? Na Mungu. Sasa ni wewe tu. Ni wewe tu kweli. Hata sura hauna. Unasema, yani mimi nimechoka. Leo sijisikii kwenda mapema. Si ukae. Unafikiria kwa kukataa kwenda umeongeza nini kwa Mungu? Mungu hapungukiwi. Mungu hapungukiwi na chochote. Mungu mwenyewe ana uwezo wa kukumeza hata akutapike tu pale anataka. Yona alisema siendi na pesa zake. Baada ya kwenda Ninawi anaenda kwingine Tarshishi. Mungu anamwacha akate tiketi. Anamwacha mpaka aingie kwenye nini? Merikebu. Na yuko pale mpaka yani ni mtu tu kweli, amelala chini kwenye chombo, anawaza nimeshinda. Meli inaanza, Mungu anajua nitakufundisha somo ya kwamba dunia mimi ndio ninatawala katika dunia ya wanadamu. Akaanza kuleta kama upepo tu, hata si upepo mingi, kaanza kutingiza ile chombo, inatingiza. Nahodha akashindwa kuiendesha, anataka iende hivi, inaenda hivi. Mashua imeshindikana, zile vitu zote zinaanza kutaka kama inataka kuzama. Kaona yeye kutangamia, akaambia watu wake, jamani, nawaza hii chombo kinabeba vitu vizito, tupeni ndio angalau tuone kama tutakwepa kuangamia. Wakasimama wakaanza kutupa dhahabu, mizigo ya watu, pesa, vyombo walikuwa wamenunua Ulaya zote wakatupa, wakifikiria watakwepa. Lakini Biblia inasema hata baadaye hawakuwa wamejisaidia, chombo bado kinataka kuzama. Wakaulizana, hapana, hapa kunaye ana mgogoro na Mungu. Kama una mgogoro na Mungu, tengeneza njia zako, usifanye kanisa iangamie. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari kubeba Yona kwenye chombo chako. I tell you the truth. Hata kazini kama unafanya kazi na Yona, kazi yako itaisha. Chunguza Yona yuko, atupwe. Ndio unaona baadaye walipochunguza wakafanya kitu inaitwa kupiga kura. Ilipigwa kura mpaka saa hii vile unaona tunapiga kura kuchagua rais. Hata wakati huo walipiga. Walipopiga nani anapatikana? Yona. Akaulizwa, Bwana, nini shida yako? Akasema kweli nina mgogoro na Mungu wa mbinguni. Mgogoro na Mungu wa mbinguni. Sasa unatakaje? Alikuwa amenituma Ninawi nikaona nitoroke. Utatoroka aje? Hata Daudi anasema niende wapi niepuke uso wako? Wewe utaepuka uso wa Mungu wewe? Niepuke wapi? Mpaka anasema hata nikitengeneza kitanda changu kule kuzimu, bado mkono wako uko pamoja na mimi. Kwa nini? Dunia ni ya Mungu. Ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo merikebu inaharibika, Yona mpaka anatupwa, watu wanapoteza bidhaa zao nyingi, mali zao za gharama mingi kwa sababu ya mtu mmoja.
Njia zako na Mungu. Maana mstari wa 4, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Umenizingira nyuma na mbele. Kwa hivyo hata wakati Mungu anakuanga amekuzingira nyuma mbele, yuko tu. Hata wakati leo sijisikii kitu yani. Bado Mungu amekuzingira mbele na nyuma. Anajua nikikuondolea tu kile kule kukuzingira, nikiondoka, nikiondoa tu, shetani anakuondoa. Anasema mstari ukaniwekea mkono wako, maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi. Niende wapi niepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Kama nikisema hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo, ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu. Bwana Yesu asifiwe. Giza halifichi Mungu kitu. Maana ushetani haufichi Mungu kitu. Hata ukiingia kwa ushetani, Mungu anajua kama huyu ni wangu, atakutoa tu. Mkono wake utanyoshwa tu, atakutoa. Huwezi ukapotea mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kusudi Mungu amekuitia, na usipojitambua maishani, watawakuaminisha kile wanaowaza kuhusu wewe, na watakupa majina yao. Yule mtoto wa fulani, yule msichana wa fulani, yule huwa anaombaomba, yule mwenye madeni, kwa duka yangu ana madeni mengi. Lakini hiyo ni majina yao, sio majina ya Mungu. Kwa hivyo unafaa ufahamu wewe ni nani. Ukifahamu wewe ni nani na umetoka wapi, ni rahisi kufanya mapenzi yake yeye aliyekupeleka. Yesu akasema chakula changu ni kutenda mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Kunaye ambao amekupa nafasi ya kuishi. Kunaye alikuleta duniani na mpango wake uko pale pale. Ndio unaona kile kinafanyika kwenye maisha yako ni kucheleweshwa. Ndio kuna mtu anacheleweshwa, anachelewesha, anakuja kuamka jioni. Jioni akiamka ndiye anaanza kusema jamani, aya, nataka kutumikia Mungu. Utatumikia Mungu aje ukiwa na miaka 65? Miaka hii ingine ulikula pesa yako, ukakula ujana wako na vijana, sasa unarudi hauna hata chochote, huna hata pesa. Watu wakisema jamani, tunachangia mikutano ya Baba Gwajima ambayo inaendelea saa hii. Unaanza kusema hii kanisa inapenda pesa. Tunapenda pesa kwa sababu injili haihubiriwi bila pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ama unawaza itaweza hubiriwa. Ndio unaona hata Yesu alitenga ministry. Alitengeneza nini? Ministry. Ile huduma ilikuwa inaongozwa na Yuda. Yule Yuda kazi alikuwa finance manager wa ku make sure kuna pesa kwenye nini? Kwenye kapu la sadaka. Ndio kama kuna chakula inahitajika inunuliwe. Kama kuna usafiri unahitaji kulipiwa ulipiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 3:20. Wafilipi 3:20, fungua Biblia yako sasa. Wafilipi 3:20 imeandikwa, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Wenyeji wetu huko wapi? Mbinguni. Kweli tuko duniani, lakini wenyeji wetu huko mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni. Tuko duniani kwetu hapa kweli, lakini haimaanishi sisi ni wa dunia. Inamaanisha kuna mahali tunafaa kwenda baada ya maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, mimi ni nani? Ehe, okay, tukiangalia pia mimi ni nani inaendana na sana na kile Mungu aliyokusudia uje ukifanye hapa duniani. Manake kile wewe unawaza wewe ndiye, mimi ni nani sasa, inaendana sana na kile Mungu anakusudia uje ukifanye hapa duniani. Hiyo ndio imani. Umekuja kufanya nini? Ehe, Mungu anasema wewe ni nani? Wewe ni roho iliyotoka mbinguni. Amen.
Amen.
Amen. Sasa ukiwa wewe ni roho, inamaanisha baada ya maisha haya ya duniani, wewe ambao ni roho, roho urudi kwa roho ambao ni Mungu mwenyewe aliyeitoa majeshi. Na kile anasema wewe ndiye ndio utakuwa, sio kile watu wanasema.
Majeshi.
Unaweza kuwa huna pesa, lakini hiyo haipunguzi kile Mungu alipanga uwe. Ehe. Yohana 14 mstari wa kwanza. Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema kitu. Ehe, 14 mstari wa kwanza na wa tatu inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Kumbe kuna mahali unaandaliwa. Unaweza usikajue, lakini leo nataka nikuamshe, nikwambie, hata ukiona unapenda kula nyama, una pesa ya kununua mayai, kuna mahali tunaenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kuna mahali tunaenda. Amen.
Amen.
Yesu akasema mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Waambia. Angeliwaambia. Mahali.
Kumbe kuna mahali tunaandaliwa. Amen.
Amen.
Pale tunaandaliwa ndio kwetu, sio hapa duniani. Hapa duniani ni muda mfupi, sisi ni wasafiri. We are here for a short time. Baada ya miaka hii unaona, miaka 80, miaka 100 hautakuwepo. Ni kwenda mbinguni. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mstari wa tatu, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nanyi. Eh.
Kumbe Mungu anataka mwende kule alipo. Na ndio unaona hata wakati uko hapa duniani, ishi na kana kwamba kuna mahali unaenda.
Amen.
Usiishi ukifikiria uko hapa forever. You are not here forever. You are only deceiving yourself. Unajidanganya tu ya kwamba hey, anyway, haina shida hata nisipofanya. Nakwambia unaishi maisha ya kujidanganya. Unajifariji ambao sio kweli. Ishi maisha ya reality. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mtoto akiwa ameingia darasa la kwanza, ukienda umwambie unajua kuna siku moja utaitwa mama, anachekanga.
Nakwambia.
Watoto wangu wakati walikuwa wadogo sana, nilikuwa nawaambia kuna miaka itafika mtakuwa mkiulizwa wewe uko na miaka ngapi, unakataa kusema. Kwa nini? Kwa sababu kuna umri fulani umefika utaki watu wajue sasa. Lakini ukiwa mchanga unataka uongezee. Uko na miaka ngapi? Saa hii ako na miaka 3, lakini niko na miaka 5.
Ehe.
Kuna mmoja akiwa na miaka nawaza miaka 8, aliingia kwa Facebook, anaandika yeye ni wa 1983. Anataka aonekane ni mtu mzee, ana miaka mingi.
Amekomaa.
Juzi tulienda mahali kutembea. Kuna familia fulani ambao ni marafiki zetu sana. Au kasichana tulikuwa tunakaona kakiwa kandogo wakati tunafanya harusi. Lakini tulipoenda pale ni msichana mkubwa sasa, ana miaka yake. Anafanya kazi. Tukamuuliza, Bishop akafikiria sasa ni kale kama msichana tena. Akaenda, how old are you now? Akasema, miaka mingi.
Eh.
Kabia ngapi? Ai, ni mingi tu. Kabia, hata itajiki hapana, hiyo sisemi sasa.
Hataki kusema. Hataki kusema.
Kwa nini? Alikuwa anawaza ataishi pale, lakini umri umeenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio ilivyo sasa. Lazima ufike mahali ujue ya kwamba kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Usiishi kwa kudanganyika ukiwaza ya kwamba niko na muda, muda haupo. Mimi nafurahi kwa sababu tuko na askofu wetu ambaye huwa ananifundisha vitu mingi sana. Askofu wetu wa Kenya aliniambia alianza kuhubiri akiwa form 2. Form 2 ni mtu yangu. Ananiambianga stori za Kisii akiwa form 2 vile walienda mission, wanalala kwa nyasi for Ananiambia tulienda tukavamia mganga mmoja. Mganga mmoja tunamvamia na maombi, tunaachia moto fire, mganga mpaka akakimbia. Leo anaangalia nyuma, anaona kile alisaidiwa na Mungu kukifanya. Na wewe je, miaka ijayo utaanza kuambia watu nini? Mimi napenda baba yetu anatuambia wacha tupige majeshi saa hii, kwa sababu miaka inakuja ambayo tutakuwa tunakuja kanisani tumezeeka. Tukimaliza ibada tunaambiana, je, unakumbuka vile shetani tulimcharaza? Kumbuka vile tulicharaza shetani na malaika zake. Kumbuka vile tulipasua waganga mpaka wakahama kijijini. Na wewe ama utakumbukanga vile ulikuwa na boyfriend 100 mpaka mbingu inakushangaa. Shetani mwenyewe anakushangaa. Unajua vile alibomoa boma za watu, alikuwa anaolewa na waume wa wenyewe. Mbingu inakushangaa, badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulikuwa unanunua shopping unaweka kwa nyumba, ati unashinda umeshiba. Ni hatari. Na saa hiyo unashiba mpaka unasasa. Kuna watu wanalala njaa jirani. Tuko na children's home kila wakati, hakunanga chakula ya kutosha ya kuwapelekea. Tunashindanga hapa tunatangaza, jamani, yule ambaye ako na ka shopping lete, si ungelete tuwapelekee, na ni wengi. Sema amen. Ndio kusudi ile. Wakati unafanya hivyo unatimiza kusudi la Mungu la maisha yako. Majeshi, majeshi. Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 14. Mstari wa 14 mpaka 15 imeandikwa, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule muovu. Huyu ni Yesu. Maneno yake haya anasema ya kwamba mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Kwa hivyo wakati unaona uko na matatizo, umeenda umehamia kwa plot, unasikia watu wana complain, huyu anaomba sana, hatumtaki kwa hii plot. Jua pia ni ilikuwepo, Yesu alijua na akasema wao sio wa ulimwengu huu. Ulimwengu unajua wa kwao, wanajua hawa ni wa kwangu, na wanawajua. Wewe ndio tu hujui. Nataka asubuhi, mchana wa leo uamke ujue wewe sio wa ulimwengu huu, kama vile Yesu sio wa ulimwengu huu na wewe sio wa ulimwengu huu. Umekuja hapa kutimiza kusudi fulani. Baada ya hilo kusudi unarudi tena mbinguni ulikotoka. Amen. Unajua kuna watu wamekaa mpaka wanaona ni kama hapa ni pazuri. Nikwambie mbinguni ni kuzuri kuliko hapa. Hakuna rent, hakuna bili ya stima huko. Yesu mpaka anasema siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule muovu. Mpaka Yesu anatuombea kwa Baba, ulindwe. Na mimi naagiza ulindwe na yule muovu kwa jina la Yesu. Unapotimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, Mungu akulinde na waovu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifahamu wewe ni nani, hutaenda kama mataifa waendavyo. Hiyo iko kwenye Waefeso 4. Hutaenda kama mataifa waendavyo, utaenda vingine. Utaenda kama vile Mungu anataka uende. Amen. Waefeso 4, kama uko na Biblia fungua. Leo nasoma maandiko mengi. Mstari wa 17 mpaka 24. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia kwamba Amen. Amen, amen. Amen. Nawaza kabla tutoke leo tuchange pesa za mic. Sijui ni beti, sijajua ni nini shida. Bwana Yesu asifiwe. Nasikika kweli? Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ninasikika? Ama niongee bila? Waza nikiongea bila nasikika vizuri, si ndio eh? Eh? Amen. Iko sawa sasa?
Amen. Ehe. Waefeso 4:17 mpaka 24 imeandikwa. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msiende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao. Tusienende kama mataifa wanavyokwenda katika ubatili, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Hii inafanyika kwa sababu kuna ugumu ndani. Mimi sitaki kubadilika. Kwa nini? Kuna ugumu, kuna giza ambayo limetiwa kwenye akili zako. Sema kwa jina la Yesu, naondoa kila giza ambao adui shetani ametia kwenye akili yangu. Naondoa giza leo la kishetani, naondoa giza kwa jina la Yesu. Unaona, inasema kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Kuna ujinga ambao ukikaa ndani yako utawaza maisha itakuwa hivi. Ni kama mtoto ambao amezaliwa kwa familia matajiri, ukimwambia kuna siku moja unaweza kuwa maskini, haelewi. Haelewi. Wacha babake afariki, ambao ndiye alikuwa rais wa nchi, na ameambia hakuwa ameacha kitu, aliacha madeni. Serikali inakuja inachukua vitu, anaanza kupanga, anaanza kuombaomba. Kwa nini? Kuna ujinga. Sema leo naondoa ujinga uliotiwa ndani yangu na shetani. Naondoa ujinga ndani yangu kwa jina la Yesu. Naondoa ujinga leo kwa damu ya Yesu. Naona hii ujinga ukiondoka ndani yako unaanza kuona vizuri. Na mimi naamini uone vizuri kwa jina la Yesu. Uelewe kusudi la Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ambao wakisha kufanya ganzi watajitia katika mambo ya fisadi, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Okay, tuendelee. Warumi 12:2. Warumi, fungua Warumi sasa. Romans chapter 12 verse 1 inasema kitu. Verse 2. Warumi 12:2 inasema Mungu anasema kitu, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua katika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Mungu anataka tubadilishwe, nia yetu ibadilishwe, that we may have the mind of Christ. Tuvae nia ya Kristo. Sema leo navaa nia ya Kristo kwa jina la Yesu. Navaa nia ya Kristo. Unajua ukivaa nia ya Kristo, msukumo wako, mtazamo wako utakuwa kama vile Mungu aonavyo. Utakuwa unakusudia kila wakati kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ukiona mtu anaumia, utasema wacha nikuombee, wacha tuamini Mungu, Mungu atende kazi kwenye maisha yako. Ukiona kuna mtu amelemewa na matatizo fulani, hautakwepa na kumchekelea, utamshika mkono, utamuombea na utamsaidia kwa jina la Yesu. Ndio kutimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukifahamu wewe ni nani, hutaenda kama mataifa waendavyo, utatimiza, utavaa nia ya Kristo. Hutafuatisha namna ya dunia hii. Ukiangalia pia Mwanzo 1:26, Mungu wakati anatuumba, alituumba na sura na mfano wake. Anatuumba tumuumbe mtu kwa sura na mfano wake. Sisi tumeumbwa kama Mungu. Sisi tuna sura ya Mungu kutimiza kusudi lake duniani. Amen. Yohana 4:26. Yohana 4:26, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sisi ni roho. Kwa hivyo wakati tunamwabudu Mungu, hatumwabudu kiakili akili, tunamwabudu rohoni. Tunaingia rohoni, tunaanza kumwabudu Mungu kama roho. Wewe ni roho, mimi ni roho, tunaanza kumwabudu Bwana ili tutimize kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Roho, Mungu ni roho. Kwa hivyo roho uzaa roho, umbwa uzaa umbwa. Itakuwa hatari Unaona ng'ombe amezaa mbwa. Ehe. Kuna binti nilikuwa naongea naye akaniambia aliota ndoto. Alikuwa amechumbiwa na mtu. Lakini alipo siku moja ambao amepanga panga vitu, akaota amezaa juu ni mtu, chini ni ng'ombe. Akafikiria ni yeye. Kanisa ile alikuwa anaenda baada ya ibada akaitwa na mchungaji huo. Akamwambia, hii sielewi ni nini inaendelea kwenye maisha yako. Nimeota umezaa mtu juu, chini ng'ombe. Nikamwambia kimbia kama ndio hivyo uliota. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnashangaa? Bwana anakuambia wewe ni roho, hutaki kukubali. Unasema mimi ni mtu, wewe ni roho. Ndio hivyo sasa. Kama wewe ni roho inamaanisha umezaliwa na Mungu. Mungu huzaa roho. Mungu hazai mtu ambaye ana mwili, anazaa roho. Na ile roho ni mimi na wewe. That's why tumeumbwa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Amen. Wajua hii ndio utambulisho wa kweli. Mimi nataka ujitambue mchana wa leo. Uanze kujitambua. Tembea kama mtu ambaye anajitambua. Wacha kutembea ukiwa umeinama inama hata kwa sababu huna pesa. Ndio unajua mimi nimekasirika, mimi nimevunjika moyo kwa sababu yani economy ni mbaya. Wewe sio economy. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimechelewa, sijapata mtu wa kunioa. Wewe sio hiyo. Wewe umeumbwa na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka mbinguni na umekuja kutimiza kusudi la Mungu. Wewe unasema amen, sema ubarikiwe sana. Mungu ni roho. Kwa hivyo serikali nayo ina utambulisho wake. Ndio unaona uko na kitambulisho. Kama una kitambulisho, kama hujafikisha utapata tu. Ukifikisha unatapeta, unaanza unajaza, unaandikiwa umezaliwa wapi, wewe unaitwaje, majina yako na ya wazazi wako, kijiji gani, wilaya gani, division gani, hiyo yote inaonekana. Na wewe pia kabila lako unataka utambulishwe vizuri. Sisi ni wa kabila la Yesu. Amen. Usipojitambua hutatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na kwenye Biblia kunaye mtu ambao hakutimiza. Kwa nini? Hakujitambua. Kwa hivyo usiwaze ni wewe peke yako. Hata kwa Biblia kuna mtu hakujitambua. Kwa nini? Aliishi akifikiria yeye ni hizo shida. Kuna mtu kwa sababu aliona yeye nimezaliwa na mama na tulitambika sana. Chakula ilikuwa shida, hatukusoma vizuri. Bado amebeba hiyo complex anaendanga nayo. Najua sisi hatukubahatika kusoma. Nani alikwambia wewe ni masomo? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi hatukutajirika sana kama wengine. Nani akakwambia? Yaani hizo ni wewe umebeba tu. Hakuna tofauti aliyesoma sana na asiyesoma. Isho ni umekuja kutimiza kusudi la nani? Ndio isho yani. Sababu unaweza soma sana lakini mwisho wake jehanamu. Unaweza kuwa hujawahi soma, mwisho wake jehanamu sasa. Kwa upumbavu sasa. Lakini Mungu anataka tuamke. Anataka kanisa liamke. Ujue kuna kitu Mungu amekuleta duniani kukitimiza. Na hizi vitu zote, masomo, kazi, familia, watoto, ni ya kukusaidia kwenda kwenye kusudi la Mungu ili uweze kuitimiza. Mungu akiona akipata mume kumbe ameachana, Mungu anaondoa mume, unabaki peke yako. Kwa nini? Mungu ana mpango na wewe. Sema amen. Mungu ana mpango na wewe, sio mtu mwingine. Sema Mungu ana mpango na mimi. Wewe ndio Mungu anataka. Anasema kwenye Biblia, namtafuta mtu. Namtafuta mtu. Wewe ndio huyo mtu ambao Mungu amemlete ili aweze kutimiza Bwana Yesu asifiwe. Mmoja huyu hakutimiza, alichelewa, hakuwa anajielewa, anaitwa Gideoni. Hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi sasa, Waamuzi 6, ya ujue kuna wengine wanafanana na wewe ambao pia wao walifikiria wao ni mwili. Alijihangaisha na chakula, alijihangaisha na matatizo ambayo ilikuwa inasumbua. Unajua hatujala, unajua hatujanywa chai, unajua chakula chetu kimeharibiwa na adui, unajua mshahara umechelewa. Ndio, so what? Bwana Yesu asifiwe. Sio yako umechelewa. Wengine kama sisi hata tuliachanga mishahara. Mimi hata kule nilikuwa nafanya kazi niliacha mshahara ya miezi 3. Wacha hapo ya mwezi mmoja. Na mpaka wa leo sijai lipwa yote. Kuna mtu nilikuwa naongea na yeye nikamwambia kuna mahali nilifanya kazi mshahara umechelewa miezi 2. Kwa hiyo college. Siku moja nikawa sina nauli kabisa na ni saa 2 nataka kwenda nyumbani na ni Nairobi. Nikajua hapa leo mpaka boss aje anipe mshahara. Nikamngoja, alipokuja alitoa wallet. Akaniambia angalia wallet ndio hii, hata mifuko ya jacket ndio hii, haina kitu. Nikamwambia sasa naenda nyumbani aje ama nalala hapa. Akaingia mfuko akanipa 40 bob, akaniambia hii itakutosha kwenda. Yaani mishahara ya miezi ngapi sijalipwa. Sasa mimi nataka kukuambia sio wewe. Wacha kujifunza kukuvunjika moyo na mambo ambayo haziko hapa wala pale. Ni za kukuchelewesha tu, ni za kukufanya usiende kule Mungu amepanga. Kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ngiri Waamuzi 6 sasa, mstari wa 12 inasema kitu. Tunaanza hapo 12. Inasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Huyu ni Gideoni. Nawaza nianze 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi. Yoashi ni babake Gideon. Mwabiezeri. Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikisho ili kuficha machoni pa Midiani. Wametaabika kila mwaka, chakula ikiwa tayari kuvunwa, adui wale wa Midiani wanakuja wanachoma mashamba yao ngano moto, alafu mama kama sio hivyo wanavuna ngano yao wanaenda nayo, wanarudi wanaangalia ng'ombe kama zimezaa na mbuzi, wanabeba wanawaacha na njaa. Ikafika mahali akasema hakuna, sasa imetosha. Sasa the man is terrified, amejaa woga, hata hajui kama Mungu yuko tena. Ameamua sasa nijihangaishe sasa. Kuna watu hata hawaendi kanisa. Unamuuliza unashinda ukita, yani ni kujihangaisha tu. Vile unaona unajihangaisha. Na mwenzako alikuwepo, alikuwa anajihangaisha kuanzia Monday mpaka Sunday, hata ibada hakuji. Kwa nini anajihangaisha? Lakini mwisho wa siku ukimuuliza vile unajihangaisha una nini? Hata hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema malaika akatinga pale, akamwambia wewe shujaa. Wewe shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Mimi shujaa. Hebu tusikie hapo mbele anasema nini. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana huyu pamoja nami, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana, ile mambo una complaining iko hapa. Hey, kama Mungu ako pamoja nasi, mbona hatulipwi? Mbona hatutajiriki? Mbona hatuna chakula? Mbona hatupati pesa? Mbona hata sina mtu wa kunisaidia? Mbona hata sina mtu wa kunioa? Mbona Mungu yuko wapi? Yuko hapa. Ambaye alikuwa na shida kama zako tu. Mpaka Biblia inasema hata hapa anasema hivi, yuko wapi Bwana sasa? Wewe vile unasema Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa hata kwa mapito haya, hata kama huamini Mungu yuko kwa sababu ya shida zako tu, shida zako ndogo ndogo, wewe ni shujaa. Na mimi nataka nikuhakikishie leo, wewe ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Hata kwa mapito unayoyapita, wewe ni shujaa. Mungu ako pamoja na wewe, hata kuacha wala hata kupungukia. Unaweza kuwa unakaa umesahaulika kama Gideoni, unaweza kuwa unaficha ngano, lakini Mungu anasema wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Anamwambia kitu hapa. Mstari wa 14. Mpaka anasema mbona sasa Bwana ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Mungu hakuachi. Hata ukiona adui anakunyemelea, hata ukiona umetafuta kazi upati, haimaanishi Mungu hayuko. Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu anataka utimize kusudi lake kwenye maisha yako. Mimi nataka ujue kila unayemuona ameinuliwa kuna gumu alilipitia. Kila unamuona leo anaitwa shujaa, kuna magumu aliyoyapitia. Magumu yangu sio ya kwako. Kile unaita mlima, pengine kwangu ni walkway, kabarabara tu kakutembelea, lakini kwako wewe unasema ni mlima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye huo mlima Mungu anakuita shujaa, anasema songa mbele, anasema nimekuita ukawakomboe watu wangu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Tuangalie sasa pia ya kwamba kuna kusudi Mungu amekuitia. Ile kusudi ndio kubwa kuliko unavyowaza. Kusudi ile ni kubwa kuliko shida zako. Mimi nataka uanze kuangalia na macho ya Mungu. Ukiona hali yako na macho ya Mungu utapita. Ukianza kuangalia shida zako na macho ya wanadamu, itakuvunja moyo na itakuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Anza kuangalia kama vile aonavyo Mungu. Kweli watu wanasema huyu mwenye mandeni, sema mimi ni shujaa, mimi ni tajiri. Maandiko inasema Yesu akafanyika maskini hata kama alikuwa tajiri, ili atukomboe na umaskini wetu tuwe tajiri. Na wewe ni tajiri kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa wa Bwana kwa jina la Yesu. Haijalishi hali unayopitia, haijalishi giza iliyo mbele yako, nataka ujue ya kwamba uko hapa kutimiza kusudi la Bwana. Aha, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, tuangalie mwingine sasa. Huyu anaitwa Hana. Hana alitambua kusudi la Mungu. Samueli wa kwanza 1 mstari wa 14. Shahana makayara bushaika. Sawa, Samueli wa kwanza 1 mstari wa 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Ehe. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi nipo mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Sema, nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Mstari wa 16, usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie hayo yako uliyomuomba. Na mimi nasema uende na Mungu akujalie kile ulichokiomba kwenye maisha yako. Wiki hii imekuwa wiki ya maombi. Mungu akujalie ulichokiomba kwa jina la Yesu. Wewe uliyeomba Mstari wa 19, 18 mpaka 20. Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele ya Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Kwa hivyo mimi najua Mungu atakukumbuka wiki hii unapoinuka kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu akujalie maombi yako kwa jina la Yesu. Amen. Wajua, unaangalia maisha ya Hana utaona ni kama alikuwa mtu amesahaulika. Ni kweli? Amepitia mazito, anatusiwa, anaitwa majina, lakini yule yule baada ya yale mapito mpaka anaomba Elikana kuhani wa Bwana hamuelewi. Hey, jamaa wewe unakaa kama umelewa. Kuna wakati mwingine umepigwa na maisha, maisha haikupei amani, maisha haina huruma na wewe, unakaa mtu amepigika. Nataka nikwambie, hata wakati kama huo, mimina moyo wako kwa Bwana. Jifunze kumwendea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unasikia ni kama nasikia nimefika mwisho, usikimbilie kwa waganga, usikimbie kwa watu, kwa sababu watakuvunja moyo, watakwambia umeachwa, watakwambia kanisa hiyo haikusaidii. Mimi nakwambia jambo moja tu, kimbilia Mungu wa mbinguni, maana ana msaada wako. Yeye amesema hatakuacha wala hatakupungukia, yuko pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata yeye hata haeleweki, mpaka kuhani wako pale, we mwanamke utalewa mpaka lini? Utalewa mpaka lini? Manake umekuliwa na shida. Yani mwanamke mpaka yani ana maneno haitoki nje, anaongea kimoyomoyo, yani midomo ndio inacheza cheza. Sa Elikana akaangalia akaona haka mwanamke kamegeuka kuwa kadunia, ni kamlevi. Akaenda akamwambia, we ni asubuhi, mbona umelewa? Hey! Kuna wakati watu hawatakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa naongea na mama fulani hapa, alikuwa na tatizo kwenye ndoa yake. Alipokuja nikamwambia, hata kama najifanya nikwambie ukweli, nitakwambia naelewa, lakini sio kweli. Ni sawa sawa na mtu ambaye amepigwa, yani umepigwa na mtu mpaka unaumia, amekuvunja mkono, au umeenda kwa mchungaji ama kwa rafiki unamwambia, jamani, mimi nimevunjwa hivi hivi, yani hebu angalia. Kumbe ndani ya huyu mtu anasema hata angevunjwa na mguu, wacha mkono, afunzwe somo. Lakini huku nje anakuonyesha mko pamoja ambao sio kweli. Mkimbilie Bwana, jifunze kukimbilia Mungu. Huyu Hana akamkimbilia Bwana. Mara nyingi kwa nini tuko na matatizo? Kwa nini tunavunjika moyo mpaka tunaacha uwepo wa Bwana, tunaenda kutambikia nje kama mwana mpotevu aliyetoka kwa Mungu kwa babake akaenda kula na nguruwe? Ni kwa sababu hatusikizi mashauri ya kanisani, tunataka tushikie yetu. Mashauri ya nje itakuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Ninaona sasa kama hapo hapo naona tu unaenda unapigwa tu, hata ukienda hiyo kanisa unapigwa tu. Nataka nikuonyeshe pahali utaenda kusaidika. Utapelekwa kwa mganga ndio utajua ujui. Mashetani wakisha kuanza hapo ndio utajua. Kuna mtu alikuja hapa, mama fulani alikuja hapa, alikuwa zile kanisa za manabii. Nilipomuona tu alipoingia nilijua hapa huyu ako na maneno, amefunga kitambaa. Ibada ikaisha, akakuja. Akasema anataka kuniona. Namuuliza nikusaidieje? Hana kitu ya kuniambia. Akanyamaza. Mwisho nikamwambia, mama, unafanya nini wewe? Kwa sababu naona kama wewe unatumikia Mungu ama. Akanieleza story zimejaa majanga.
Alisimama kanisani kule alikuanga anatoa ate unabii ya kwamba mke wa mchungaji atakufa. Hey. Hebu try to imagine. Bwana amenipa ujumbe mnakufa. Tena anataka ipokelewe. Anataka kwanza ni askofu huyu, alikuwa ananiambia huyu ni askofu wetu. Alikuwa anataka aseme amen. Badala yake mke huyo aliambiwa, akamwambia mama tubu. Baada ya kutubu akakimbia akakaa nyumbani miezi 8. Nikamuuliza miezi 8 ulikuwa unafanya nini? Hata mimi nilikuwa naona nikae tu hapo. Yaani nilikuwa nasikia yani si wamekataa kupokea neno. Kaambia neno gani? Hilo neno kutoka kwa Bwana. Hey, kaambia wewe uko sure kama sio neno la uchawi hilo? Ananiambia mama, yaani mimi ni mtumishi wa Bwana. Huwa anasikia roho anaongea. Nikamwambia wewe unajua kuna roho hata wa kuzimu anaongeanga. Akaniambia sasa na vile nina vita nafaa nifanye nini? Nataka unisaidie uniambie kwa nini kila nikitoa ujumbe unabii natoa napata vita. Nikamwambia mama, enda nyumbani ukuje wakati uko na time nikwambie. Nataka kujua. Alipokaribia hapa ananisalimia, nikamuuliza nini? Kaa. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie mkimbilie Bwana. Kuna kusudi kubwa Mungu ako nayo juu ya maisha yako. Niwaambie ukweli. Hauko hapa by mistake. Hauko duniani kwa makosa. Wewe yani nimeamka tu yani nikakunywa chai nikajipata. Hujajipata, umeletwa wewe. Hata hapa ufufuo umeletwa. Unaona unataka uondoke, unaondoka unarudi. Jacinta huwa anaenda anarudi. Anafikiria amejilete, kaletwa. Mumo anaenda ushago, anakula ugali, anakunywa uji. Anasema najisikia nikakae huku, najisikia yani tafute kazi huku karibu, yani ndio niwe naona nyumbani, nisiwe nachoka sana. Anajipata amekaakaa, analetwa tena. Hey, nataka ujue umeletwa. Na kwa nini umeletwa? Ndio utimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Una kusudi wewe. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako uko pale pale. Mpe Bwana Yesu makofi. Luka 1. Luka 1. Tunaangalia watu ambao walitimiza kusudi la Mungu. Hana akatimiza. Kusudi lake lilikuwa nini? Kumzaa Samueli. Ilikuwa rahisi sana. Alipita mapito mengi mpaka anatusiwa na mke mwenza. Wewe ambao ni tasa hata huzai. Alikwambia kuna matusi mbaya kama kutusiwa ati huzai. Wewe ni bure kabisa. Usaiambiwa hivyo. Bure. Mtu anakwambia bure, jua hey. Aidha kuna kitu moja, aidha ni mchawi ambaye alichunguza akaingia ndani yangu, akachunguza ndani, akaona huyu ni bure. Kaka akakwambia bure. Lakini wewe sio bure kwa jina la Yesu. Wanaweza kuwa walikuita majina, lakini nataka nikwambie kuna mahali Mungu anakupeleka. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako iko pale pale kwa jina la Yesu. Luka 1 mstari wa 13. Tunaangalia mtu mmoja naye hapa amezaa, anazaa mtoto anaitwa Yohana, si ndio eh? Luka 1 kuanzia mstari wa 13. Nataka niisome, imeandikwa: lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake ataitwa Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Naona huyu ni Elisabeti, ni tasa mpaka amezeeka, watu washachoka, wamesema huyu azaangi, lakini huyo huyo baadaye anazaa mtu mkubwa anaitwa Yohana Batizaji. Ndiyo amekuja Kuandaa njia ya Yesu. Pasipo Yohana Mbatizaji, Yesu asingekuja duniani. Yaani kuja kwa Yesu duniani kulimtegemea Yohana. Na wewe kuna mambo ambayo umekuja kutimiza, ndio Mungu aweze kuyafanikisha. Amen. Bila wewe kuna mambo Mungu hataweza kuyafanikisha. Ndio unaona lazima kwa namna yoyote ukazane ili uwepo utimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema maisha ni kung'ang'aniana. Hii ni kung'ang'aniana. Hata nafikiri baba ameandika kwenye kitabu ya msingi wa kiroho, ukitaka muujiza mkubwa ng'ang'ania. Wewe sio wa kawaida, ng'ang'ania muujiza mkubwa. Unaung'ang'aniaje? Kwa miguu yako pale kwa Bwana, mwambie Bwana mpaka unipe, Bwana mpaka unipe. Ng'ang'ania miguuni pa Yesu, mwambie Yesu, siondoki mpaka unipe. Unaondoka, unakunywa maji, unarudi tena pale, unamwambia Bwana, najua una kusudi na maisha yangu, nataka niione. Wanakwambia wewe unachelewesha, mwambie Bwana mpaka nipate. Ng'ang'ania pale, ng'ang'ania leo, ng'ang'ania saa 6, ng'ang'ania jioni, mpaka upate muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tunavunjika moyo haraka. Hey, mimi nimeomba sana. Umeomba miaka ngapi? Miaka ngapi? Kwanza wewe mwenyewe tangia uanze kujua kuomba. Kwa sababu Yakobo anasema mpaka sasa hujaomba. Ama kama uliomba, uliomba amis. Uliomba kivyako vyako tu. Haukuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa omba sasa sawasawa na mapenzi ya Mungu mpaka uone kama Mungu hatafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine haujajibiwa sio kwa sababu hukuomba, lakini Mungu alikagua moyo wako akaona kwanza namba 1, badala ya kuomba ulikuwa unalalamika. Hata leo Jacinta ni mtoto wangu, amekuja kwangu, najua tu Jacinta anataka viatu. Amen. Anataka nini? Viatu. Baada ya kuitisha viatu, anakuja kwanza ananiangalia, ananiambia, wewe mama, wewe ni mamangu lakini hujali, yani huoni vile nataabika, huoni vile naenda miguu yani yangu inaumia kwa sababu viatu vimeisha. Kwani wewe huangalii wewe mama? Yani wewe huna akili? Yani wewe mama kwani hufikiri? Yani kwani wewe mama hujali? Yani huoni? Mimi sitakwambia tena, nimeenda kulala. Sasa utamfanyia nini kwanza? Ni maombi hiyo kweli? Wewe ni mzazi sasa. Mungu ni mzazi. Amen. Kwa wale wamesoma, baba yangu ni mkuu kuliko wote. Baba ni mzazi, Mungu ni mzazi. Mungu ni baba. Mungu ni mlezi. Amen. Baba Mungu ni mwanzilishi. Sasa anajua yote hata kabla hujasema. Lakini sasa baada ya kuitisha umelalamika sasa. Atakujibu aje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Atasema tu, kumbe mwanangu hajakomaa, bado ni mtoto mchanga. Bado mtoto mchanga. Ndio unaona sasa mimi wakati mwingine naangalia nasema mtoto mchanga huyu. Hakuji ibadani, bado ni mchanga. Haombi, bado mchanga. Hataki kuhudhuria ibada, amekasirika, amechoka, bado mtoto mchanga. Kuna siku moja atakuwa mtu mzima. Sasa kama unataka Mungu huwa hapatii vifaa, hapei vipawa vyake watoto. Hawezi akawapa watoto vipawa vyake. Anajua tu watakuwa kama nguruwe. Nguruwe umemvalisha dhahabu alafu anaipeleka kule kwa mtaro. Ndio hivyo iko kwenye kitabu cha Methali yani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tukomae. Tuambie Mungu, Mungu nataka sasa nitumize kusudi lako. Ng'ang'ania kulitimiza. Shetani atakwambia, amka enda ukamtumikie Mungu. Anajua pale lazima ung'ang'anie.
Ukang'ane, lazima uzipange. Amen. Na mimi natiwa moyo sana na wale watu wachache wanajitoa kwenye mkesha. Mikesha yetu sasa imeanza kuchukua pesa mpya. Pesa mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unalala tu, endelea kulala. Ila Biblia inasema wewe mvivu utalala hata lini? Utalala mpaka lini? Ulilala kwa tumbo ya mamako, usingizi haujatosha mpaka saa hii. Utalala hata ukifika miaka 4 utataka kulala. Utataka kwenda mkesha. Sasa itakuwa hatari kwa sababu mbinguni hakulali na wewe umezoea kulala. Muulize hapa vipi? Mwambie mbinguni hawalalangi. Ni kuabudu Bwana usiku na mchana. Sasa Grace, ulize wako nyuma yako tu wanakuangalia. Waulize we mbinguni hawalalangi. Nakwambia ulize kwa sababu wewe unakuanga mikesha yote. Waambie mbinguni hawalalangi. Sasa we na umezoea itakuwaje? Manake mbingu haikufai. Mbingu sio wa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anza kuamka. Mimi ningekuwa wewe ningejitahidi. Amen. Alikwambia wakati uko kijana ni miaka mizuri sana. Yaani when you are young, haujui. Young age is very nice. Miaka ya ujana ina raha yake, ina utamu wake. Yaani ina uzuri wake, ina baraka zake. Mimi wakati mwingine wala piga majeshi najisikia yeah. Na kumekuwa asubuhi. Alafu nasema miaka ingine nikiwa 60 years, kweli nitaweza kupiga majeshi mpaka saa hii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kijana piga, fyeka, ponda, pasua, vunja, sambaratisha, na yuko tu. Na wakati wa kuimba tena yuko pale yani. Yaani yeye anaruka tu yuko. Unasema yani kama sio Bwana, kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Hey! Ndio unaona Yesu alipiga injili miaka ngapi? Kuanzia miaka 30, 33 anarudi mbinguni. Amemaliza. Na wewe jitahidi kwenye ujana wako, toa muda wako kutimiza kusudi la Mungu. Wachana na nyumbani. Nyumbani utakuwa tu. Ukizeeka ukiwa miaka 8 utakuwa unafungiwa hiyo kanyumba na wajukuu. Wasema nyanya amezeeka, mfungieni kwa nyumba jamani. Asichongwe. Hapo unaona unapenda. Kuna wakati utasema, hai mimi nataka kutoka kwa hii nyumba. Hapo unapenda tu. Wacha nikae kwa nyumba. Hapo utapachukia. Patoke mapema. Hii sio saa ya kukaa hapo. Toka enda kanisani. Mimi nakwambia mimi nilikuwa napenda kukaa kanisani sana. Hata sasa hivi nikienda Dar es Salaam nachomokanga ale, hata kama hakuna ibada unanipata nimeenda church. Hata naweza nisifanye kitu, yani natembea huko tu. Nasalimiana na watu, nasikia vizuri, napunga hewa, halafu nanena kwa lugha kidogo, nasikia kama mbingu inanikaribia. Sharabokotura baba. Nasema huku ndio tumeitwa kukaa. Amen. Na ndio unaona mpaka Askofu Bryson anaimba wimbo, anatoa wimbo ufufuo ndio nyumbani kwetu, tumepewa jukumu la kukulea wewe, na pana ahidi mbele za Yesu, ufufuo nitakulinda mpaka kufa. Ufufuo ndio nyumbani kwetu, nimepewa jukumu la kukulea wewe, na pana ahidi mbele za Yesu, ufufuo nitakulinda mpaka kufa. Ufufuo nimepewa jukumu la kukulea wewe, na pana ahidi mbele za Yesu, ufufuo nitakulinda mpaka kufa. Ufufuo, wewe bado mchanga, nimepewa jukumu la kukulea wewe, na Nikasikia na mmeulizwa na mtu mmoja kwa nyumba, kwani umeenda wapi? Nikasema naenda ufufuo. Hey! Kwa nini? Kwa sababu nina kusudi na Mungu wa mbinguni. Tafuta kusudi kwenye maisha yako. Timiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa nini wakati mwingine unajisikianga uzito kwenda kanisani? Ni kwa sababu ya wewe na Mungu. Unajua kuna tatizo, tumekrashiana. Tengeneza njia zako na Bwana. Ondoa migogoro yako na Mungu. Amen. Hebu try to imagine siku moja Mungu akasema, mimi sijisikii na wewe. Sijisikii na wewe Fei. Itakuwaje? Maana hata kaa karibu na wewe. Utaharibikiwa uharibikiwe. Yaani Mungu akiondoa uwepo wake hivi, shetani anakumeza mzima mzima tu. Unakosa kuexist. Ndio unasikianga kuhusu ile bomu ilitumwa tu kwa Hiroshima. Hiroshima bomu yake ilikuwa tofauti. Sio kama hizi bomu zingine tunajua. Kilichofanyika ni nini? Ilipotupwa tu, watu baada ya kuangamia wali evaporate. Yaani wanavanish, wanaishia kwenye hewa, hawaonekani yani. Ndio hivyo ukiwa hauna kusudi nzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nimeitwa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Sema mimi nimeitwa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Sema amen. Aha, tukae sasa. Ayubu 34, 33:4. Tunaona Ayubu naye pia amejua kuna kusudi. Anasema kitu. Ayubu 33 mstari wa 4. Ayubu anajitambua na kusema, roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Anajua mimi bila roho yake sipo. Amen. Wewe ni wa Mungu. Wewe ni wa Mungu. Wewe umetoka kwa Mungu. Wewe umekuja kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Baada ya hiyo kusudi unarudi juu mbinguni tena. Amen. Hebu tusomee sasa tena Ayubu 12. Ayubu 12 pia tusikie inasemaje. Aha, Ayubu 12 tusikie nayo mstari wa 10 inasema nini? Inasema ambaye nafsi ya kila kilicho hai i mikononi mwake na pumzi zao wanadamu wote. Unasikia? Ambaye nafsi ya kila kitu kilicho hai iko mikononi mwake na pumzi zao wanadamu wote. Kumbe zote tumetoka kwa Mungu. Aha, Mwanzo 2:7 tulikuwa tumeisoma, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtume Paul naye anapata ufunuo kujua amekuja kutimiza kusudi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 28. 17:28 anasema, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kumbe ni ndani yake tunaishi, kumbe ni ndani yake tunakwenda, kumbe ni ndani yake tunakuwa na uhai wetu. Nje ya pale hakuna kitu. Sema amen. Yohana 6 mstari wa 63, roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai chochote. Haufai kitu. Hiyo roho iko ndani yako ndio inakupa maringo. Ni msichana, mimi kijana, lakini roho sio mwanamke ama mwanaume. Ni kamwili tu kanakupa kiburi. Kamwili kenyewe ni kanajua mwisho ni hapa chini tu. Mali ukape chakula kizuri, kachapati na kastiu. Alafu kanafikiria nimefika sana, jisikie usingizi. Kama unataka kuomba huombi, kwa nini? Kamwili kanakuonyesha vile hufai kufungua mdomo, you are disturbing. Wewe sio mwili. Sema mimi sio mwili. Sema mimi sio mwili. Mimi ni roho iliyotoka kwa Bwana. Amen. Kwa hivyo wakati unajisikia sitaki hata kuomba, sitaki chochote kinachohusu Mungu, jua sio wewe. Sio wewe, ni mwili na tamaa zake ambao mwisho wake ni mauti. Wangapi washawahi hudhuria mazishi hapa? Kama ushawahi hudhuria tu inua mkono. Weka Mkono chini. Unapendanga kuona wakati unaona kamwili kanateremshwa. Si ni jeneza tu, kamwili kako ndani, si ndio? Wakati kanapelekwa chini ya mchanga, kuna raha mingi, eh? Lakini nini inateremshwa? Mwenyewe hayupo. Mwenyewe, yani mwisho wa hii mwili unaona inakunyima raha ya Bwana. Ni hapo. Na kanawekwa futi 6 chini. Na kama ni kamchawi, sisi majeshi wa Bwana huwa tunasema ongeza futi zingine 2 chini. Azikwe kabisa na uchawi wake. Sema amen. Unakasirika kwani wewe ni mchawi? Wewe unakasirika? Ama wewe ni mchawi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna uchawi wa aina mbili, kuna wanatumikishangwa kichawi na kuna walizaliwa ukichawi, yani wachawi yani. Ako lakini mchawi na yuko tu. Usiwaze hayuko, yuko. Yuko. Sema apigwe. Sema apigwe. Mhubiri 12:7 anapigwa tu, usifikiri hajapigwa. Yaani hata amepigwa. Hiyo kichapo kinampiga tu. Mhubiri 12:7 nayo mavumbi kuvirudia nchi kama yaliyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyoitoa. Roho ilitoka kwa Mungu inarudi kwa Mungu. Kabla hujarudi kwa Mungu, timiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kabla hujarudi mbinguni, timiza kilichokuleta duniani. Amen. Warumi 7:22, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Huyu ni Paul. Paulo anasema nafurahia, nafurahia mambo ya Mungu. Najisikianga vizuri wakati neno linahubiriwa. Najisikianga vizuri wakati worship inaimba. Najisikianga vizuri wakati maombi inaombwa. Najisikianga vizuri wakati ninasikia sheria za Bwana. Kama usikiangi vizuri, jua kuna shida. Oh. Jua kuna shida wewe. Hujajitambua, unaanza kufikiria wewe ni mwili, wewe sio mwili. Na unaona kuna mtu hapa anasema, na nasikia njaa sasa. Ni mwili unakwambia una njaa. Roho haina njaa. Ile roho yenyewe inataka ilishwe ndio iwe komanda kubwa. Amen. Iwe na nguvu. Lakini mwili unataka uendelee, nje ni mnene lakini ndani hata akawezi kakavunja mosquito. Hey! Hey! Na siku moja ukafunguliwa macho utashangaa. Utashangaa. Unaona mtu mkubwa yani kama Goliath, lakini hata hana mamlaka hata moja hivi, hata ya kutoa homa. Hatari yani. Ila anaweza kukulia mlima wa ugali yani, na aseme ongeza. Hey, unachokijenga ni cha hapa duniani. Unatengenezea tu mchwa chakula nzuri. Unafikiri unatengeneza ni mchwa unaundia chakula, lakini ya mbinguni ndio ya maana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15:40 mpaka 49. Nawaza hii mtaisoma, lakini pia niisome kwa sababu nataka niende kwenye lakini nataka uisome kivyako hii. Wakorintho wa kwanza 15:40 mpaka 49, lakini mstari wa 47 ndio ina maana sana. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Sema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Sema mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Sema mtu wa pili atoka mbinguni. Kwa hivyo yule wa kwanza wa udongo ni mwili. Sema ni mwili. Huyu ambao ni wa pili anatoka mbinguni ni roho. Sema roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwili hauna dhamani sana kuliko roho. Amen. Kwa hivyo ukiangalia zote mbili, roho ndio itiao mwili uzima. Manake roho ikiondoka ule mwili haufai chochote. Baba siku moja akatwambia heri hata mwili wa kuku, kwa Sababu unaweza ukakatakata kidogo ukaweka kwa fridge watu wakapika stew. Amen. Mwili wa mtu ni wa kutupwa, hauna udhamani yoyote. Na ndio unaona sisi Ufufuo na Uzima tunakuencourage kwa mwili huu ambao uko nao, kabla haujadhoofika, utumie kutimiza kusudi la Mungu. Amen. Utumie kutenda mapenzi ya Bwana, utumie kwenda uinjilisti, utumie kuomba, upigishe magoti, uombe Bwana. Amen. Umepewa kuutumia kutenda mapenzi ya Mungu. Huwa naangalia naona hapa kuna wakati mwingine sometime back nilisema sasa ni wakati nataka tuende mbele za Bwana tumuombe. Kama miaka nawaza miaka kama 2 kaa tunaomba. Nikaona mtu mmoja kiongozi, yeye hapigi magoti, yani yeye amekaa chini peke yake kwa kiti yani. Wengine wote wamepiga magoti. Baadaye nikasema hatujakuja ustaarabu hapa. Of course alirudi kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaona mwili wake ni wa dhamani, mwili hauna udhamani. Ndio baba huwa anatuambia siku za kwanza Mama Grace angemuelewa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu baba akishaweka paji lake la uso hata yani mpaka anaolewa, anaoa mke, ako na kinini cheusi hapa usoni. Mama anamuuliza hii ni nini? Anamwambia nimejifunza kumimina moyo wangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe jifunze kumimina moyo wako kwa Bwana. Alikuumba, anakujua zaidi, ana mpango na maisha yako, anakujua hata kabla hujaomba. Unachokipitia anakijua. Anataka uwe na mahusiano na yeye, anataka muongee mtu na babake, mtu na mwanawe, tuongee, tuzungumze, leta hoja zako kwangu, tuongee, tujadiliane, tujue kama tunazitatua ama tungojee. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu anataka. Ana mpango mzuri, anataka utimize kusudi lake kwenye maisha yako. Amen. Mwili huu ukiondoka hauwezi ukaitimiza. Ndio unasikianga kuna wengine, ukisoma kitabu cha Danieli utapata kuna wengine wakienda mbinguni watang'aa kama nyota, wengine kama jua, wengine kama mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walitumia huu mwili kutimiza kusudi la Mungu? Na wewe vile vile umepewa mwili kuutumia kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Sema amen. Mpaka mwili unakwambia usiseme amen, itikia umechoka. Itikia. Sema amen. Nataka tuangalie mwanamke mmoja ambaye alitimiza kusudi la Mungu, kwa sababu hii somo nawaza nitaisomesha tena na tena. Anaitwa Msamaria, mwanamke Msamaria. Kitabu cha Yohana 4. Yohana 4 mstari wa 7. Kuanzia mstari wa 7. Kitabu cha Yohana 4. Philip, tusomee kuanzia 7 mpaka 29. Ay. Ehe, anza. Anza mstari wa 5. Hauna maandiko nini? Chao soma. Chao soma, mpe maiki Charles. Natakanga majeshi yanakaa na vitu zake tayari. Sasa wewe hapo wacha mic, wacha umulikwe ndio uonekanange makao makuu ya kwamba hukuwa na Biblia. Ehe, tusomee 4 Yohana 4 kuanzia mstari wa 5. Soma.
Yohana 4 mstari kuanzia mstari wa 5 nitasoma vile imeandikwa.
Ehe.
Basi akafika, nitarudia. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwaye Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Ehe.
Mstari wa 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu Samaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake walikwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi katika maji? Sorry, nitarudia mstari wa 9.
Aha, mstari wa 9, wacha nikusaidie. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambia nipe maji ninywe, ungalimuomba maji yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kuteka maji na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi maji hayo yaliyo hai? Je, wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini, sema walakini, sema walakini, yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Sema walakini, yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele. Ehe, inaendelea mbali, yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemi chemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Upokee chemichemi ya maji kutoka kwa Bwana Yesu leo. Pokea chemichemi itakayobubujika kwenye maisha yako ili usione kiu tena kwa jina la Yesu. Ehe, yule mwanamke akamwambia, Bwana, nipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yule mwanamke anaifikiria kimwili mwili. Ya kwamba ile amesema ni hii maji. Yesu aongee kuhusu hii maji. Wakati nakwambia kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako, siangalii kusudi la leo, naangaliza kusudi la maisha ya baadaye, ya kwamba leo ukimwombea mtu ambaye amepagawa afunguliwe, yule mtu aanze kutumikia Mungu, zawadi yako iko mbinguni. Amen. Leo ukimsaidia mjane ambao hana chakula, leo ukimlipia mtoto school fees ambao hana namna, hana mzazi wa kumsaidia lakini amefukuzwa, kuna thawabu kuu mbinguni. Ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Amen. Siangalii mambo ya leo. Naangalia kule. There is a reward for you in heaven. Huyu mwanamke akamwambia, basi nipe maji hayo nisione kiu wala nisije kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamuite mmeo uje naye hapa. Na hana mume sasa. Ehe. Yule mwanamke, Yesu ameanza kuingia rohoni. Ameingia wapi? Ameswitch. Kitaka kuwa vizuri, switch your frequency. Sasa badilisha ninachokwambia, kwa sababu mbingu inakwambia kitu leo. Badilisha sasa, ondoka kwenye kukaanga kitunguu saa 7. Ondoka kwenye duka kununua maziwa ya chai ya mchana. Badilisha sasa, change your frequency. Anza kuona kama vile Mungu anaona. Anasema kuna kusudi juu ya maisha yako. Anasema kabla hujazaliwa nalikuumba, nalikuweka kuwa nabii kwa mataifa. Wewe ni wa kung'oa, wewe ni kuharibu, wewe ni wa kubomoa, wewe ni wa kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia nenda kawite mume wako uje naye hapa. Mwanamke akamwambia sina mume. Yesu akamwambia umesema vyema, sina mume. Manake Yesu ameshaingia rohoni, akaona huyu anafikiria vile atakaanga kitunguu kwa ajili ya nyumba yake. Anaangalia, anaona vile ameanza kuagiza sukuma kwa jirani. We. Ehe. Akamwambia kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapa umesema kweli. Naweza kuwa umeolewa na mume mwingine mkaachana, wa pili mke akaachana, sasa una watatu ndio wewe sasa. Ehe, na hata watatu hujui kama mtakaa, maybe mnajaribisha. Yesu anasema baba zetu Sema we, yule mwanamke akamwambia Bwana, naona kama uko na we ni nabii sasa. Ehe, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali pasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unasadiki saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tuabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Sema wokovu watoka kwa Wayahudi, sio kwa baba zetu tena, sio kwa dini zetu tena. Wokovu watoka kwa Wayahudi. Amen. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Amen. Sharabokotora baba irakaboboshaha na bakayaraba. Baba anatafuta wamwabuduo, wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaofuata, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi. Ameanza kupata ufunuo, naye ametoka mwilini sasa, ametoka kwenye mambo ya mme, ametoka kwenye mambo ya maji, ameanza kuchungulia rohoni, ameanza kuona kisicho cha kawaida. Na wewe mchana wa leo Mungu amekupa nafasi ya kuchungulia rohoni, uone kisicho cha kawaida, uone mbingu inaongea na wewe. Mbingu inakwambia acha mambo unayoyafanya, anza kumtumikia Bwana, acha yote ambayo yamekufunga, wachana na mambo ya dunia, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Tazama, ona watu wamefungwa, tazama watu wako gerezani, kimbia uwatoe, maana hii ni saa ya ufufuo na uzima duniani. Mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mimi ninayesema nawe ndiye. Kanisa, nataka unisikie mchana wa leo. Usipopata ufunuo wa kujua Yesu, Yesu Masihi, Yesu ambao hajakaa kaburini, ambao alifufuka kutoka kwa wafu, Yesu ambao kaburi halingeweza kumshikilia, Yesu ambao leo yanaishi mbinguni, Yesu ambao alisema narudi kwa Baba yangu ili kuandalia makao, ili mkishatoka hapa mpate mahali pa kuja. Na kuambia utaishi maisha ya kawaida, lakini mchana wa leo naomba upate ufunuo, uone Yesu ni Masihi, uone Yesu ni mwana wa Mungu, uone
Shaka parabo, yamama shaka parabo, yiraba raba raba, yama, rikatana baba barabo, yama baba barabo shaka pa, baba, yama mama mama, rika baba barabo shaka pa, yama shaka parabo shaka pa, rekete bebe riba shaka pa, yama mama barabo shaka pa, yama mama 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 mama, yama mama mama mama, yama, ribaba, rekata baba baba, yama shaka parabo kapa, yama baba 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 baba,
Akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu ndiye Kristo? Kwa hivyo tunaona kwa kumjua Masihi unatoka kwenda kutimiza kusudi la Mungu. Na mchana wa leo toka, nenda katimize kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Imetosha kukaa, imetosha kuhangaika, imetosha kujihurumia. Ni wakati wa kutoka kwenda kuitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kuomba kuanzia leo, neema ile nimepokea ya kukujua wewe kama Kristo mwana wa Mungu, kama Kristo, kama Kristo, kama Kristo, neema ile inisaidie kwenda kutimiza kusudi lako kwenye maisha yangu, ili nitoke bila kujihurumia, nitimize kusudi lako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Baba Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, namwombea mtu huyu anapotoka kwenye kutimiza kusudi lako kwenye maisha yake. Naomba neema ile ambayo ameipokea ya kukujua wewe Kristo idhihirike kwenye maisha yake, idhihirike kwenye maisha yake, idhihirike kwenye maisha yake, na atende mambo makuu, maana umesema ya kwamba na mambo makubwa kuliko haya tutatenda, kwa sababu umerudi kwa Baba yetu. Leo natangaza neema ile ambayo ameipokea ya kutimiza, ya kumjua Kristo idhihirike kwenye maisha yake, aimtoe kwenye miguu yake na aende akatimize kusudi la Mungu kwenye maisha yake, na baraka za kumtumikia Mungu ziambatane na maisha yake. Chakula chake kibarikiwe, maji yake ibarikiwe, familia yake ibarikiwe, adui wote waondolewe, hata kuwa tasa wala hakuna atakayeharibu mimba. Adui wote wakimbie na kumwonyesha maumbo yao, maisha yake ilindwe na nguvu za Bwana. Na naomba zaidi uwepo wako Bwana uambatane na maisha yake, na pale aendapo Mungu uwe pamoja naye, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe.